Uhali gani ndugu mtazamaji wa Force News, nina imani umzima wa afya. Karibu tena katika muktasari wa kurasa za mbele na michezo kutoka magazeti mbalimbali yaliyochapishwa leo tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2026. Mimi ni Ngonise Kahise nikikuletea vichwa vikuu vinavyotikisa taifa siku ya leo. Na mdhamini wa kipindi hiki ni sabuni ya Wakawaka, sabuni yenye vitamin C na B6. Sabuni hii ina sifa zifuatazo ambazo ni kung'arisha ngozi, kuilinda ngozi dhidi ya magonjwa kama utangotango na pumu ya ngozi, huondoa chunusi, harara, madoa sugu. Wakawaka, ng'ara kwa kujiamini. Na hapa nimeshika gazeti Nipashe ambapo kichwa kikuu cha habari kinasema Mwigulu aagiza mbunge wenzake wakamatwe haraka, yadaiwa kisa ni mkasa wa kushiriki katika anacholalamikiwa kudhurumu mali za mfanyabiashara. Zama hizo mbunge huyo akiwa katika shughuli za kujiajiri akitenda hilo kwa ushirikiano na baadhi ya wenzake. Habari hii unaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili. Michango ya ziada shuleni yageuka kitanzi kwa wazazi. Habari hii unaipata ukurasa wa 4 kwa uzuri zaidi. Samia asema jengo la ulinzi liwe ngome ya kisomi, sayansi na utamaduni. Habari hii unaipata ukurasa wa 3 kwa uzuri zaidi. Lissu ashinda dai kotini, Jamhuri ya mkatia rufani. Habari hii unaipata ukurasa wa pili. Nusu ya utapeli mtandaoni umetoweka Zanzibar kwa msukumo wa polisi TCRA. Habari hii unaipata ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Madereva 250 wa serikali Kiraja wanaswa kutumia barabara ya mwendokasi. Habari hii unaipata kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe, na hivyo ndivyo ninavyohitimisha. Na hapa ni gazeti Mwananchi. Dawa za kuzuia VVU sasa rasmi ni sindano ya Lenacapavir ambayo imesajiliwa nchini kudhibiti na kuzuia maambukizi ya VVU, kutumika pia kama mbadala wa ARV. Wadau waelezea furaha yao. Serikali yasisitiza tahadhari bado muhimu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili. NIDA kubadili muundo wa vitambulisho vya taifa. Ukurasa wa 5 utaipata habari hii kwa uzuri zaidi. Samia aitaka JWTZ kuishi katika kiapo. Ukurasa wa 20 ndipo utakapoipata habari hii kwa uzuri zaidi. Jamhuri ya kwama kuongeza ushahidi mpya kesi ya Lissu. Habari hii utaipata kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Maiti kuchunguzwa, dawa za kulevya, viwanja vya ndege. Hivyo ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Mwananchi, na moja kwa moja nimeshika gazeti Habari Leo. Samia asema tunalinda heshima ya taifa, ataka usalama kukuza uwekezaji, ahimiza uzalendo weledi JWTZ. Serikali yazuia wanafunzi kubeba vidumu shuleni. Habari hii unaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lissu ashinda pingamizi, Jamhuri yataka uamuzi upitiwe. Habari hii unaipata ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Waziri ampa mchoma mahindi 300,000 za mtaji. Msajili wa hazina asifu kampuni ukuaji uchumi. Habari hii unaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali yataka masoko yajengewe maeneo ya kimkakati. Ukurasa wa 4 ndipo utakapoipata habari hii kwa kina. Umeme wa uadaa, radi ya ua wakulima Kilombero 147. Habari hii unaipata ukurasa wa 20 wa gazeti Habari Leo. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Habari Leo. Na hapa moja kwa moja na kamata gazeti Majira. Samia, tumeweka heshima ujenzi makao makuu Ngome, asema ukuaji wa uchumi Tanzania matokeo ya usalama amani. Habari hii unaipata kutoka kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. MIF 2026 kujadili mikakati ya uchumi wakati wa juu 2050. Habari hii unaipata ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Shemdoe apiga marufuku uhamisho wa watumishi. Profesa Mkumbo atembea kiwanda kikubwa cha sukari. Bodi za maji zazinduliwa Usingizini. Habari hii unaipata moja kwa moja ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ridhiwani aandaa dua kuliombea taifa. Ulaya yaendelea kuisaidia Ukraine kuiadhibu Urusi. Athari Za viboko kwa afya ya mtoto kiafya, kisaikolojia. Hivyo ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Majira, na hapa nimekamata gazeti Taifa Tanzania. Ulinzi mipaka ya nchi, msingi wa maendeleo, Dr. Samia asema. Habari hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hapa nina habari picha ambapo naona nasema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizindua makao makuu ya ulinzi wa taifa Kikombo mkoani Dodoma jana. REA yaanza usambazaji wa majiko banifu 6692 katika mkoa wa Singida. SGR Mwanza yafikia asilimia 68. Waziri Mbarawa aagiza kasi kuongezwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Tanzania mwenyeji wa SPPS kwa nchi za SADC. Habari hii unaipata ukurasa wa pili wa gazeti Taifa Tanzania. Hivyo ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Na moja kwa moja ninakamata gazeti Uelekeo, ambapo kichwa kikuu cha habari kinasema Dr. Samia, amani nguzo ya uchumi. Dr. Mwinyi auongezea uvuvi tija asilimia 100, ataka kituo cha ulinzi kizalishe fikra. Juni 2026, uhaba wa sukari kubaki historia. Mradi wa mafuta ghafi wapongezwa. Habari hizi zote unapata katika gazeti Uelekeo, na hivyo ndivyo ninavyohitimisha na habari za kisiasa, kijamii pamoja na kitaifa. Moja kwa moja nakamata kurasa za michezo za magazeti mbalimbali, na hapa nimekamata gazeti Nipashe upande wa michezo. Kichwa kikuu cha habari kinasema Simba soka Yanga mtegoni ligi kuu. Pedro asisitiza ushindi kwanza, huku Balka akitamba kwa sasa mnyama ameimarika, hivyo wapinzani. Zanzibar kicheko dab. Huo ndio upande wa michezo katika gazeti la Nipashe. Na hapa nimekamata gazeti Zanzibar Leo upande wa michezo, Simba Yanga kusaka pointi ligi kuu leo. Saisa staff timu ya taifa Morocco. Man U yafikiria kumrejesha MC Toman. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 23 gazeti Zanzibar Leo, na hivyo ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Zanzibar Leo upande wa michezo. Na hapa nimekamata gazeti Habari Leo upande wa michezo, viporo kulika leo ni swali hilo. Serikali yagusia mipakani AFCON 2027. Simba Yanga zapishana FA. Hassanali aelezea siri ya mafanikio. Sowa Kante wamaliza kifungo, ukurasa wa 23 ndipo inapopatikana habari hii. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Habari Leo. Na moja kwa moja nimekamata gazeti Mwanaspoti ambapo kichwa kikuu cha habari kinasema Rushine apewa kazi maalum, wawili Simba wahiwai Yanga. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Mechi tatu za mtego bara, siri za ubabe wa Yanga, mastaa wanaotembea na tiba ya moyo wako. Makali ya Sesko ya zua gumzo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 18 wa gazeti Mwanaspoti. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha na habari za michezo. Na mdhamini wa kipindi hiki usisahau mpenzi mtazamaji, ni sabuni ya Wakawaka, sabuni yenye vitamin C na B6. Sabuni hii ina sifa zifuatazo, ikiwemo kung'arisha ngozi, kuilinda ngozi dhidi ya magonjwa kama utangotango, pumu ya ngozi. Sabuni hii inaondoa chunusi, harara na madoa sugu. Wakawaka, ng'ara kwa kujiamini. Hizo ndizo zilikuwa dondoo za vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Kwa uchambuzi wa kina wa habari hizi na nyingine nyingi, endelea kufuatilia kurasa zetu. Mimi ni Ngonise Kahise, asante kwa kuendelea kuwa nasi.